Unapayuka. Kuna vitu vingine unajifedhehesha, kwa sababu kuna watu ambao unawapaukia, anakutazama tu, anakuangalia, umeelewa? Anakuchekecha, kwa lugha ya kidaktari ningesema anakuskani, anakuangalia unavyoje. Sasa kwenye level ya pili ambayo nasema level ya elimu, angalia presentation yake, uwasilishaji wake wa kile ambacho amekiona kwako. Either anataka kusahihisha au anataka kukosoa au anataka kuelekeza ulichokosea. Nisikilize, kama kuna watu ambao wamekwenda shule hapa, mnisikilize. Kitu kimoja hapo kinachopima level ya education yako na thinking capacity yako sio certificate. Certificate ipo, lakini na sehemu yake ndogo sana. Lakini kuna vitu ambavyo vinapimwa kwa mtu ambaye amekwenda shule. Na jambo mojawapo tunaangalia mtu ambaye amekwenda shule, unapokutana na jambo ambalo limekukwaza juu ya mtu fulani, tunaangalia presentation yako, uwasilishaji wako wa lile jambo kwa yule ndugu, kwa sababu kitaalamu ambao pia ni kiroho pia tunaambiwa hivi, unapowasilisha jambo lako kwa mtu unaona amekosea na unataka kumsahihisha au kumrekebisha au kumkosoa, unatakiwa uwe kama daktari ambaye anamtibu mtu mwenye ugonjwa wa Ebola. Umeelewa? Ndio una kiu ya kumsaidia, lakini vaa kinga. Umeelewa? Vaa gloves, kwamba unapomsaidia msaada wako usisababishe kutengeneza tatizo. Maana yake ni unapomkosoa mtu, unapomsaidia mtu, hakikisha unaposhughulikia hilo tatizo na wewe usikosee tena, usifanye tena tatizo. Unanisikia? Yaani unaona mtoto ametukana na unamtukana tena, na unaona kama ni sehemu ya kumrekebisha, wakati nakosea tena na wewe. Nisikilize, muombe Mungu akupe neema. Hasira, tafiti zinasema hasira ni nusu kichaa cha mtu, si ndio? Ni kichaa. Na ndio maana kuna watu wakikasirika wanafanya maamuzi hayaeleweki. Na ndio maana ni muhimu kujijua kwamba mimi nikikasirika huwa mara nyingi nakuaga sina arrangement ya uongeaji. Kwa hiyo kasirika, Mungu, muombe Mungu uweke maji mdomoni. Umeelewa? Sasa na huyu nilikuwa naongelea kwa huyu mtu ambaye amesoma uwasilishaji wa matatizo, si ndio? Sasa unapomwona mtu anakuja anaongea, anapayuka, anaongea, angalia kwanza ameishia darasa la ngapi? Darasa la 3, la 4 au la 7. Oh. Shule kuna vumbi kichwani zinapiga kelele. Huyu angebrashiwa tu hiyo hali isingetokea. Wengine hajanielewa hichi kitu. Nisikilize. Mnafahamu, najua kwenye ndoa tumetofautiana level za elimu, si ndio? Wakati mwingine mama mwanamke, wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa na elimu kubwa kuliko mwanaume, au mwanamume ana elimu kubwa kuliko mwanamke. Utaona mama anamshauri mume kwamba baba fulani, naona hii hela milioni 5 tungefanyia hiki na hiki na hiki. Na hasemi tu hiki, lakini pia anampigia mpaka mahesabu ya kitaalamu kwamba hii ukifanya A na B na C na D unapata faida yake hii, na tukifanya alternative ya pili E na E na E tutafanya hiki. Anasema mimi ninachojua hii na hii nimezoea tokea zamani kwa baba na mama tunafanyaga hiki nafanikiwa. Ndugu, haya mambo yanafanyika hivi kitaalamu, dunia imebadilika. Sisi tunajua na ni hii na hii na hii. Okay. Sasa ili wewe usikwazike, kwa sababu pia unatakiwa ulinde imani yako, si ndio? Biblia inasema linda moyo wako maana ndiko chemchemi za uzima. Sasa unalindaje katika mazingira ya ushindani? Moyoni mwako jitathmini, huyu hivi nimesahau alishia la ngapi hivi? La 7. Oh. Baba nani, asante nimekuelewa. Hekima tu itumike kwamba oh, basi nitafuata la kwako. Mungu akusaidie. Umeelewa? Sasa usije ukamwambia mume wako kwamba ni kwa sababu umeishia darasa la 7. Hautajua mabegi yao yametupwaje nje. Labda labda niwaambie kitu kwa wanandoa. Mseme uwezavyo kumsema mwenzako, usije ukatumia weakness, udhaifu alionayo kumtukania. Ni mbaya sana.
Ni mbaya sana. Atajiona duni machoni pako siku zote. Naelewa? Kwa wakati mwingine unakuta mtu unamweleza, mnafahamu nyinyi mnapokuwa kwenye vikao, wale vikao vya ujenzi, kamati, si ndio? Mnapokaa huko ndani kupitisha bajeti, si ndio? Mnakaa mnaongea, bwana hili mambo hesabu yake iko hivi hivi. Saa hii tufanye hivi na hivi na hivi. Haya mambo tufanye hivi. Sasa mkiona jamaa anapinga, angalieni elimu yake. Hujagundua kwamba kumbe aliishia darasa la fulani. Okay, hata tukiendelea kubishana naye amezoea hivyo. Kama uelewi hicho kitu, mnafahamu ndani ya makanisa sasa, yamkini hapa mmepona. Kuna makanisa mengi ambayo tunafahamu, siwezi kuyataja hapa. Makanisa yale hayasogei, hayakui, kwa sababu kuna watu ambao ni wazee wanaweka misimamo ya taratibu za miaka ya zamani, watu ambao wanajaribu kueleza kwamba bwana, ulimwengu umebadilika, mambo tufanye hivi, ibada iendeshwe hivi na hivi na hivi. Ama sisi tumezoea miaka tokea ile ya 80 tunaenda taratibu huu. Bwana, mambo yanaenda hivi na hivi, nasema sisi tumezoea hivi. Mambo yanaenda. Na ndio maana wakati mwingine inabidi mfanye maamuzi magumu, liwalo na liwe, hata kama amekataa, tunaamua kanisa liende mbele. Haleluya. Haleluya. Elimu, okay, labda niseme kitu mnafahamu wote. Huu ndio ukweli ulivyo kwamba elimu inasaidia pia sana. Mwambie mwenzako elimu inasaidia. Elimu inasaidia sana. Ina blush, inaondoa giza kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa pia kama huna hekima na ufahamu inakuharibu pia. Lakini pia lazima tukubali kujua kwamba kuna watu ambao japokuwa hawajaenda shule lakini wana akili za asili ambazo wengine ni bora kuliko mtu aenda shule. Hao watu wapo. Lakini kumwona jambo kutengeneza mazingira ya kujilinda usiathiriwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akija kutukana, kwa sababu pia mtu ambaye amesoma shule, amesoma vizuri, ana elimu vizuri na elimu imemsaidia, hautamwona anapayuka payuka hata siku moja. Vitu vyake vyote anavisolve akiwa very smart, kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini ukiona mtu anapayuka, unajua kichwani hamna kitu. Na unaongea kumwona kwambia ili ujilinde, usiathiriwe, usiruhusu kile kitu kwanza kufanya malumbano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, zingatia hali ya uchumi wake. Zingatia hali ya uchumi wake. Je, ni maskini au tajiri? Zingatia hali ya uchumi wake, ni maskini au tajiri? Zingatia hali ya uchumi wake. Naomba mnisikilize. Hii ndo tabia iliyo kubwa ya mtu ambaye ni tajiri. Siku zote matajiri sio waongeaji, maamuzi zaidi na shekeli ndio zinasema. Lakini kuongea ongea hapa hawezi kuongea. Mwingine anasema unasemaje? Hivi mmewahi kukaa kwenye vikao vya familia au vya kanisa kwenye ujenzi? Hasa hapo ndo panatokeaga hayo makundi hayo. Naambia hii bajeti yetu labda milioni 30. Mara nyingi wanaopinga na kusema hii ni nyingi, hii ni nyingi, hii ni nyingi ni wale ambao hawana hii hela. Na wanakuwa bishi kupitisha bajeti kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kushika toka amezaliwa. Kwa hata anaona hivi anaona kama labda tu labda mnamfilisi kwa sababu ndani yake. Lakini mtu ambaye anasema hiki milioni 30 anasema okay, tupitishe, hamna shida. Kwa sababu pia wanasave muda. Mnanielewa? Kwa tuna idadi ya watu wengi, ukiona mnalumbana mbishana, angalia pia, unajua umaskini unapiga kelele ndani yako. Haleluya. Haleluya. Unasikia? Asilimia 99.999 wana